Yaani wewe nitakuonyesha, mimi nakwambia nitakuonyesha wewe. Yaani wewe kumbe ndo mpumbavu wewe umenileta hapa, si ndio? Wewe ndio umekuja kunionyesha kwenye kamera yenu haya. Nitakuonyesha wewe. Unajua mimi nahangaika kiasi gani wewe? Na unajua nahangaika kwa ajili ya nani? Na kuna kuja unaongea puzi puzi hapa wewe. Mimi sikuhudumii wewe. Unavaa kwa ajili ya nani wewe? Unaishi kwa ajili ya nani hapa Dar es Salaam wewe? Una ndugu wewe? Ulipokuwa unaumwa nani alikuhudumia? Unalala kwa nani wewe? Unajua bei ya godoro unajua, bei ya shuka unajua wewe. Au unaongea upuuzi tu usiokuwa na kichwa wala miguu. Si wewe nusu ya kufa nani alipambana wewe? Mimi mpaka nataka niongee maneno mengine hayanihusu. Naimba kwa nusu yangu ili wewe hospitali upone, una magonjwa makubwa.
Eh?
Alafu wewe unakuja kuongea upuuzi.
Eh?
Yaani mbona unakuja kunitazama ambazo sitaki nizifanye, mbona hivyo?
Eh?
Wewe mwanamke mbona mbwa wewe? Mbona mdudu wewe?
Eh? Unaiba kwa bosi wako eh? Unaiba kwa bosi wako eh? Unafikia hatua ya kuiba kwa bosi wako eh? Unaiba hela.
Mwanamke kwanza wewe kutoka hapa rudi kwenu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Bana anapiga simu eh. Loudspeaker mzee.
Franki,
Naam boss, nimefika hapa Sinza.
ndio.
Ehe. Baada ya hapa
Kwa hiyo hebu ingia kushoto eh? Kuna mnara hapo.
kushoto.
Kuna mnara hapo.
Ehe. Ndio.
Hebu sogea, kuna nyumba moja ina rangi nyeupe. Kuna kijana yuko nje hapo.
Sawa.
Kuna kijana yuko nje ana t-shirt nyekundu. Umemwona?
Okay, sawa.
Ah, mwambie akulete.
Eh, sawa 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 sawa.
Mwambie akulete. Haya.
Sikia, dada njoo, njoo dada. Ingia chumba hiki hapa. Chumba hiki hapa mkono wa kulia, haraka haraka. Hiki hapa mkono wa kulia ingia. Mzee samani. Mkono wa kulia hapa, hapa ingia. Haya hapa. Ingia hapa. Karibu kaka, karibu. Karibu sana. Karibu. Inakuaje? Shwari, karibu ndani. Ingia na viatu, hamna shida. Karibu kae. Karibu.
Frank, njoo kae.
Karibu kae. Kaa hapo.
Kaa hapo Frank.
Inakuaje? Mbona unashangaa sana ndugu yangu?
Kinakushangaza nini sasa?
Mbona kamera, bosi uko hapa, waandishi wa habari, kuna nini?
Utajua tu hapa. Au una tatizo lolote wewe?
Hapana, unajua
Una tatizo lolote?
Labda ana tatizo.
Wewe una tatizo lolote? Mbona unaulizia kamera, unaulizia waandishi wa habari, una tatizo?
bosi, ni kitu ambacho sijazoea katika maisha yangu.
Na hata mimi sikuzoea.
Ngoja kwanza mzee. Kaka, kuna shida yoyote?
Ongea.
Hamna shida.
Una wasiwasi wote?
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Ivan 17 top content creator. Ivan wengi 17 mmoja ndo mimi hapa. Yule pale anaitwa meneja Serenge, ni meneja wangu na cameraman wangu pia. Kuna tatizo?
Oya, hebu mwambie mtu wako azime kamera.
Anazimaje kamera?
Kwa nini azime kamera? Shida ni nini?
Mbona mzee tupo naye hapa vizuri na hana shida.
Shida ni nini?
Bosi, huu sio utaratibu. Tunaonyeshana vipi kwenye kamera pasipokuwa na makubaliano bosi? Na alafu je, familia yangu?
Yaani ndo namkaribia bosi wako.
Nazungumza kitu ambacho kipo. Wewe unanionyeshaje kwenye kamera?
Frank, Frank, Frank.
Mimi mwenyewe binafsi sikutegemea wala sikuamini. Nimekuita hapa, nahitaji ukweli kutoka kwako. Mimi ni nani?
Wewe ni bosi wangu.
Mimi Watoto zangu nawahitaji.
Ni bosi wangu.
Naomba majibu.
Lakini bosi,
Sitaki, lakini watoto zangu unawahitaji. Frank, ni kweli au uongo?
Ni kweli nini bosi?
Kwa nini sura yako ina wasiwasi?
Na usikute washapewa taarifa huyu. Wewe hujapewa taarifa yote.
Alafu mbona unapenda kushadakia? Wewe ni nani? Mbona sikuelewi?
Jibu swali unaloulizwa.
Yaani wewe unaonekana kuna taarifa unayo kwa sababu uso wako unaongea kaka.
Watoto zangu wewe unahitaji.
Unaona anaemea juu juu, yaani mzee.
Frank kweli wewe? Frank kweli? Kweli? Ni kweli wewe Frank? Hapana. Hapana.
Hicho ndio hapana, kwambia zima kamera.
Frank,
Nimefanya nini?
Nimekuja kufuata nini hapa ndani? Yote unataka wewe haya, yote unataka wewe.
Hapana, usifanye hivyo.
Sio unataka nini sasa?
Franki. Franki.
Hebu sogeni mimi naondoka.
Franki.
Sasa nafanya nini hapa? Mimi nafanya nini hapa?
Franki.
Wapi ndugu yangu?
Mimi nafanya nini hapa?
Si tupo kwa ajili ya kuzungumza.
Hebu kaa. Hebu kaa. Unataka kazi au hutaki kazi?
Bosi, ndio unanyanyasa.
Unataka kazi hutaki kazi?
Unanyanyasa.
Jibu swali.
Kwenye vyombo vya habari unaonyesha kwenye makamera, unanitia watu mimi hawajui.
Kaa kwanza kaka, kaa.
Nia na mazumuni ni nini bosi?
Kaa kwanza.
Ndio tulikubaliana kwenye
Mimi ni kosa langu. Mimi ni kosa langu.
Ndio tulikubaliana bosi katika makubaliano ya kazi zetu tulikuwa tunazifanya. Ndio mikataba yetu bosi.
Kaa kwanza. Kaa kwanza.
Nini kosa langu mimi Frank?
Kaa kwanza kaka, kaa tuongee. Mbona panic sana haraka mzee?
Sio na panic, ni vitu ambavyo mimi sijawahi kuvizoea katika maisha yangu.
Ndio uzoee sasa.
Nazuia nini bosi? Nazuia nini?
Umefanya nini?
Nimefanya nini?
Ehe.
Niambie nilichokifanya nini?
Nakusikiliza sasa.
Nimeharibu biashara zako?
Kwa hiyo unanifokea.
Nimetia hasara biashara zako.
Unanifokea. Unanifokea. Unanifokea pumbavu wewe. Unanifokea mimi wewe? Unanifokea? Yaani nikupe hela alafu unanifokea mimi?
Mzee Masawe, Mzee Masawe.
Haiwezekani. Hela nikupe na kulipa mshahara alafu wewe unanifokea mimi wewe?
Mzee Masawe.
Wewe,
Mzee Masawe.
Yote ndio nataka.
Wewe.
Hamna kaka.
Wewe.
Sio hivyo, sio hivyo. Sio hivyo.
Pumbavu wewe.
Kaa kaka, kaa. Kaa tuzungumze, kaa tuongee.
Tena wewe.
Kaa tuongee kaka.
Wewe.
Kaa tuongee ndugu yangu. Kaa. Mimi sipo hapa kwa nia mbaya kaka. Mimi nipo kwa nia njema. Mzee Masawe, sasa usifanye hivyo mzee wangu.
Haiwezekani.
Huu sio ugomvi.
Mimi namlipa mshahara, unajua?
Najua.
Ndugu yangu, unajua kwa namlipa mshahara huu?
Hatupo hapa kugombana mzee wangu. Tupo hapa kutafuta ukweli. Sasa tukianza kugombana hivi, huyu anaweza asiongee chochote.
Kwa hiyo mimi namlipa mshahara kwa ajili gani? Mshahara ninaomlipa kwa ajili gani? Na kwa nini anafikia hatua ya kumtia aibu? Anaifokea mbele za watu. Wewe unaifokea nini mbele za watu? Pumbavu. Naomba ukweli. Yaani naomba ukweli sasa hivi.
Kaka, ongea na mimi ndugu yangu. Kaka, umesikia? Kaka. Kaka, sikia. Hapa ni amani, wala hamna mambo ya ugomvi hapa. Huyu mzee unamfahamu?
Una hasira kuliko mimi eh? Si ndio?
Kaka, haupo tayari
Kupigwa kitu ambacho mimi sijawahi kukifanya. Sikijui ni nini sababu, ni nini tatizo. Kwa nini unipiga?
Kwa nini unanifokea?
Sijui tatizo sasa.
Unahitaji tena?
Mzee Masawe, usifanye hivyo mzee wangu.
Sikia ndugu yangu Yaani mimi kuanzia sasa hivi nimekumaki.
Huyu mbona hana tatizo?
Popote nitakapokutana na wewe, mimi naanza na wewe.
Sasa mimi kosa langu nini kaka? Utakuwa unanionea tu.
Nimefanya nini?
Sikia, wewe
Mimi ni nani? Nafanya nini hapa?
Mara nikakwambia hivi, mimi lengo langu ni kukujulisha, kaa nikuzungumzie.
Tena wewe.
Ukisema mimi umenimark, mimi sina kosa kaka. Kosa langu mimi nini? Kosa langu mimi liko wapi? Mimi ndo nimekuita hapa. Mimi ndo nimekupigia simu uje hapa. Kaa chini mimi nikwambie nini kinaendelea.
Ah, we.
Wewe zima kamera yako. Zima kamera, zima kamera.
Kaka.
Zima kamera hiyo. Oya, zima kamera.
Hebu kaa chini, hebu kaa chini wewe. Kaa chini.
Na kama shida kati yako mimi naacha kuanzia leo.
Kaa chini. Unaacha? Unaacha.
Huyu anajiamini.
Umeshajua kosa lako.
Usifanye
Umeshajua kosa lako.
Usifanye hivyo.
Wewe
Sababu ni nini?
Fanya hivyo mwanangu.
umejua kosa lako?
Nimetia hasara kampuni, nimetia hasara biashara zako.
Umejua kosa lako? Kaa chini, kaa chini.
Nilifanya nini?
Kaa hapo kaka tuongee.
Kaa chini.
Sababu sijui ni nini za msingi, niambieni. Sababu za msingi ni 1, 2, 3.
Frenki, Frenki, Frenki.
Frenki, fanya hivyo.
Nimetia hasara kampuni, anijibu. Nimetia hasara biashara zake, anijibu. Nimefanya kazi na yeye
Kaa kwanza.
Frenki.
miaka mingapi?
Mingi, mingi.
Sasa kama ni mingi, lini nimetia hasara kampuni yako?
Kwa hiyo ndio mshahara wangu.
Lini nimetia hasara?
Kwa kufanya kazi muda mrefu ndio mshahara wangu.
Lini sasa? Ni lini?
Kaa chini sasa. Kaa chini.
Na kama la mwisho nisipoongelea hivi mimi naondoka zangu kwa sababu sina la msingi la kufanya hapa.
Na ukiondoka unatafuta makubwa.
Nipo tayari kwa lolote. Nishachoka. Huu ni utumwa.
Kwa hiyo
Huu ni kufanyia utumwa kwa sababu maskini.
Kaa kwanza kaka.
Lolote nipo tayari.
Kaka, kaka, kaa kwanza.
Lolote nipo tayari. Piga bastola lako, piga. Piga hapa, piga hapa.
Kaa kwanza.
Piga hapa, nishachoka, piga hapa.
Kaa kwanza kaka, kaa kwanza. Frenki, usipandishe hasira hivyo kaka tafadhali.
Umemtisha kisako tajiri.
Ah ah.
Wewe utajiri wako.
Ah.
Wewe mnyanyasa kwa nini? Kwa nini unanyanyasa?
Frenki, usifanye hivyo mwanangu. Cool temper.
kaa chini. Mbavu.
Tulia mwanangu Frenki. Da.
Kaa chini. Si unahitaji ujue? Si unahitaji kujua?
Frenki, mwanangu usifanye hivyo kaka, usifanye hivyo.
Nataka kuonyesha mfano kwa watoto wengine kama wewe.
Kisa maskini siwezi.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Basi unakuheshimu miaka kibao. Na hizi na mapesa zako.
Umeniheshimu eh? Kwa hiyo
Naishi na biashara zako. Naendesha vizuri.
keshi
Unasafiri unarudi. Unaona biashara zako zinaenda sawa. Leo unanipiga.
Frenki, Frenki.
Unaniongelea maneno ya
Frenki, Frenki.
Frenki, hiyo sio shida. Hiyo sio shida.
unaniongelea kwa sababu ni nini? Niambie sasa.
Kaa chini sasa. Kaa chini.
Kaa.
Lazima nikae. Lazima nikae ndio niambie.
Wewe sio lazima kukaa.
Kaa.
Sio
Mwanzo kuna
Frenki, msikize
lazima kukaa.
mama, sio shida.
bosi wako, Frenki, msikize bosi wako, kaa kidogo.
Kwa hiyo mimi nani?
Shehe, ndugu yangu.
Ah, wewe.
Ah.
Mimi nani? Mimi nani?
Ulikuwa bosi wangu.
Ah, mimi nani?
Ulikuwa bosi wangu.
Ah, mimi sasa hivi sio bosi wako.
Nini?
Sina kazi na wewe ndio. Ulikuwa bosi wangu.
Huna kazi.
Sitaki kazi kwako.
Naomba funguo ya gari. Naomba funguo ya gari.
Ah, usifikie huko, ngoja. Usifikie huko.
Naomba funguo ya gari.
Frenki, kaa hapa ndugu yangu. Kaa hapa.
Nipe funguo ya gari yangu.
Ah, mzee usifikie huko. Huyu bado mpambanaji, anahitaji riski.
Pumbavu wewe.
Bado ana familia huyu. Frenki.
Unataka kunisumbua? Yaani nitafute hela afu ya kwenye matumizi nazo zinisumbue.
Frenki, Frenki. Nisikilize mimi kaka. Ni kweli una mahusiano ya kimapenzi na mke wa mzee? Ni kweli, maana ndo mzee anacholalamikia kikubwa. Mimi nimeona tu nikwambie ukweli. Kwa kuwa mzee kama mara ya mwisho mimi nitakwambia, nimeona bora nikwambie ndugu yangu, ni kweli.
Jibu swali unaloulizwa.
Hivi ndugu yangu kuna akili timamu wewe?
Wewe.
Huyu mzee ndo alichoniambia, mimi nimekuuliza.
Usiniambie huyu ana akili timamu.
Mzee
Swali kama hili, wewe niulizaje swali kama hili?
Niambie mimi.
ndo amenisema.
Niambie mimi sina akili timamu, si ndio? Wewe Frenki, umesahau Frenki? Yaani mke wangu mimi ambaye wewe unatakiwa awe mama yako. Kweli? Kweli? Frenki.
Mzee Masawe, hapana, usifanye
Hiyo inaumiza sana, inaumiza sana.
hivyo.
Ndugu yangu, inaumiza sana. Labda nikwambie kitu kimoja, ulimwenguni hapa ni vitu viwili tu. Pesa, mke, ndivyo vinavyotoa roho ya mtu. Wewe nimekukabidhi duka kubwa, nimekukabidhi mke wangu, awe ndio bosi wako, mahesabu peleka. Kwa hiyo ndio amekuwa mke wako,
Ah, sio hivyo mzee Masawe, no. No, no.
ndio amekuwa mke wako. Unanizalilisha mimi,
Frenki, ngoja kwanza kaka, ni kweli una mahusiano na mke wa mzee? Au unasingiziwa?
Bosi, hivi kweli kabisa mimi ndio bosi wa mke?
unaniuliza mimi tena?
Wewe nikakupa taarifa hizo kama mimi ni bosi wa
Na zile message za nani ulizokuwa unatuma? Kwa hiyo nikikuta message kwenye simu ya mke wangu imeandikwa baby ya nani?
Ni kweli kaka, una mahusiano naye, una mahusiano?
kwenye message bosi, mimi ndo nawasiliana tu na namba, yani mimi ndo na namba tu kwenye simu ya mkeo.
Kwa hiyo unasema
Mimi ndo na namba tu kwenye simu ya mkeo.
tena, usiendelee kuzungumza ujinga wako.
Frenki, tatizo la mambo yako wazi kaka.
Kweli sio kweli?
Sio kweli.
Ni kweli sio kweli?
Kweli sio kweli?
Sio kweli.
Na nikimwita hapa akiniambia ni kweli,
Akiitwa mtu akithibitisha.
Frank, nikimwita akiniambia ni kweli,
Sio kweli.
Wewe tumuite mtu athibitishe. Eh? Usilie kaka. Usilie.
mwache aliye anajua dhambi zake.
Usilie. Tupo hapa kwa ajili tu ya kuzungumza ndugu yangu.
Mwache aliye anajua dhambi zake. Wewe kunifanyia mimi hivi, maisha niliyokutoa nayo mimi wewe kwa kuno Frenki, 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 wewe kutembea mke wangu Frenki, kweli sikuamini, siamini kama Frenki ungeweza kunifanyia matendo ya unyama kiasi hiki, mke wangu mimi.
Ngoja tu mimi nimuite dada. Yes.
Feki.
Dada, mtoe dada. Dada njoo.
Sio tu.
Na kusingizia eh?
Njoo dada, njoo. Dada.
Tutapata ukweli.
Njoo, njoo.
Tutapata ukweli.
Na njoo. Kaa hapa hivi.
Wewe mwanamke umefuata nini hapa?
Tulia.
Usimfokee.
Wewe mwanamke toka!
Kaa hapo, kaa hapo.
Usimfokee.
Kaa hapo.
Wewe mwanamke wewe.
Kaa hapo. Kaa hapo.
Nimekuambia toka.
Wewe kaka tulia, kaa hapo.
Usimfokee.
Kaa hapo.
Usimfokee Frank.
Usifanye hivyo Franki.
Nitakuonyesha.
Utamuonesha nini Franki?
Utajua kama mimi ni nani.
Hamna kipya chini ya jua, vyote tunavyoviona vilikuwepo Franki. Utamuonesha kipi kipya? Kaa hapo ndugu yangu. Dada, wewe usiogope, sogea hapa hivi. Weka kitu chako vizuri, sogea huko. Sogea huko mbele. Haya, sawa. Nataka kama ambavyo ulinisimulia mimi mwanzo na tulivyomsimulia mzee, nataka unisimulie ile issue yote kama ulivyonisimulia mimi mwanzo mara ya kwanza unakuja hapo bila kuogopa chochote. Shika. Uzungumza.
Frenki ni mume wangu mimi. Tulikutana hapa mjini tukiwa tuna maisha magumu. Tuliishi kwa shida. Mimi nilikuwa nauza matunda, tena natembeza barabarani. Tulipendana japo tuna ziki. Nilikupambania wakati wote huna. Mimi napambana lakini tunakula. Maisha yanasonga. Tunalala chini. Siku nyingine tunalala kabisa hatujala. Nimekuvumilia hali yote hiyo. Mume wangu umepata kazi. Baada ya kuangalia familia yako, unaenda kuwadaika na pesa. Unaniacha mke wako nateseka. Kweli mume wangu, unanisikitisha sana. Pia nakuuliza, unaishia kunipiga. Ufikiri tumetoka wapi? Kweli wewe kunipiga mimi, kunifanya kama mnyama? Frank, mume wangu nampenda sana. Tena sana. Lakini leo hii familia yake haihudumii. Mtoto amekatishwa masomo. Hamna hata mtu wa kumlipia ada. Nikimuuliza naishia vipigo tu mimi. Yaani mwili wangu ameufanya kama ngoma.
Sasa mwongo wewe. Wewe mbona kwa mwongo wewe? Wewe kwa mwongo wewe. Mimi sikuduni wewe. Wewe mbona unapokaa kwako? Unaishi kwa sababu ya nani wewe? Hebu niache kwanza kidogo, niache. Wewe unakaa kwa sababu ya nani pale wewe? Wewe sema sikuduni wewe.
Wewe.
Sikuduni wewe wewe.
Wewe. Wewe.
Rudi kwenu basi kama hutaki. Wewe unasema sikuduni wewe. Wewe pumbavu nini wewe?
Mwache.
Nasikia wewe mbwa.
Mwache. Kuwa na amani, kuwa na amani.
Wewe mbwa.
Kuwa na amani. Kuwa na amani. Ongea yote. Ongea yote.
Yaani wewe nitakuonyesha, mimi nakwambia nitakuonyesha wewe. Yaani wewe kumbe ndo mpumbavu wewe umenileta hapa, si ndio? Wewe ndio umekuja kunionyesha kwenye kamera yenu haya. Nitakuonyesha wewe. Unajua mimi nahangaika kiasi gani wewe? Na unajua nahangaika kwa ajili ya nani? Na kuna kuja unaongea puzi puzi hapa wewe. Mimi sikuhudumii wewe. Unavaa kwa ajili ya nani wewe? Unaishi kwa ajili ya nani hapa Dar es Salaam wewe? Una ndugu wewe? Ulipokuwa unaumwa nani alikuhudumia? Unalala kwa nani wewe? Unajua bei ya godoro, unajua bei ya shuka, unajua wewe? Au unaongea upuuzi tu usiokuwa na kichwa wala miguu. Si wewe nusu ya kufa, nani alipambana wewe? Mimi mpaka nataka niongee maneno mengine hayanihusu. Naimba kwa nusu yangu ili waende hospitali upone, una magonjwa makubwa.
Eh?
Alafu wewe unakuja kuongea upuuzi.
Eh?
Yaani mbona unakuja kunicheza ambazo sitaki nizifanye, mbona hivyo?
Eh?
Wewe mwanamke, mbona mbwa wewe? Mbona mdudu wewe?
Eh? Unaiba kwa bosi wako eh? Unaiba kwa bosi wako eh? Unafikia hatua ya kuiba kwa bosi wako eh? Unaiba hela.
Mwanamke, kwanza ukitoka hapa rudi kwenu. Yaani ukitoka hapa rudi kwenu nakwambia.
Frank, usifanye hivyo ndugu yangu Frank.
Kaa chini. Ni headphone. Kaa chini.
Ah, nilijua kuna kitu chake kimedondoka.
Na. Kaa chini.
Yaani Frank, unavyolalamika kaka, utasema una ulichokosea ndugu yangu. Usifanye hivyo ndugu yangu Frank.
Ndugu yangu wewe mwanaume, hapo umeniita, nimekuja, sio?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini ongea vitu ambavyo vingine ambavyo havinihusu niongee hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Huyu kumbe mwanamke ndo anakuja kuniuliza. Si ndio anakuja kwenye kushtaki hapa, sio?
Kaa kwanza kwa Frank, kaa kwanza Frank.
Mimi unanichanganya mimi babu, kwa kweli sina raha na kaje babu, mimi sina raha na kaje na maumivu kwenye moyo wangu.
Kaa kwanza. Nataka nikusikie kwanza wewe. Uzungumza, wewe una maumivu gani?
Hivi unahisi hili ni dogo?
Ni kubwa.
Sasa kama ni kubwa wewe unalivumiliaje?
Una mahusiano na mke wa bosi una? Ni hilo tunijibu hilo.
Sina.
Na hujawahi kuwa na mahusiano naye?
Sinishakataa. Babu, unaongea mara ngapi unanichanganya, unajua unanichanganya.
Hutaki kugombana na mimi. Mimi niko upande wako.
Sasa kama upo sishajibu, nimejibu mara ngapi?
Sasa unanikaripia nini brother? Eh? Cool, cool down.
Usinifokee.
Unanifokea kwa nini? Tupo hapa tunazungumza bro. Wewe sio kwamba wewe ndio mwenye hasira. Mzee huyu utakiwa na hasira zaidi yako. Kwa sababu ampata tetesi unatembea na mke wake. Mbona mzee ameyupo nomo? Wewe usitake kutufanya kwamba sisi kisa unajifanya na hasira sana tukuogope. Hapana. Mimi ni ngariba binafsi, siogopi mkojo. Hata ukikojoa mimi lazima tu nitakutairi.
Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano, ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp.